Doris, Dori, ushamaliza kupika?
Ndiyo nimepika, ila nipo namalizia malizia.
Sawa, vizuri. Unajua kuna kitu kinaniumiza kichwa hapa, sipati majibu.
Kitu gani?
Ni wiki sasa toka tuko wote hapa nyumbani na hujaendapo kwenu. Kwa hiyo nilikuwa na ushauri wa kuwa kama kweli umekubali kuishi na mimi, inapaswa tufanye mchakato wa kwenda kwenu. Unalionaje hili swala?
Ninachofikiria kwa sasa ni kuishi na wewe, maana hata ukisema uende nyumbani ni sawa na kazi bure, kwa sababu unaweza ukatoka hapa na ukaenda nyumbani kupeleka chochote kitu na babangu asipokee, kwa sababu ana mali nyingi sana. Hivyo usihofu kuhusu nyumbani, maana kila kitu cha nyumbani mi naelewa. Baba akiwa kwenye hasira, Kachuru ananiambia kila kitu kinachoendelea hapa nyumbani. Akiwa na furaha, vyote mi naelewa. Kwa hiyo usijali kuhusu hilo.
Sawa, lakini mimi ninachojua ni kuwa unajua unaweza ukaoa kwenye familia ya kitajiri na ukapeleka mali, lakini pia unaweza ukaolewa kwenye familia ya kitajiri pia hivyo hivyo. Lakini point, ninaamini kuwa kwenda kuonekana kwa mtu yoyote yule, awe tajiri awe maskini, ni hali ya heshima. Yaani pale unakuwa umetengeneza connection moja ambayo kwa kilugha chetu tunaita ichichindiko. Yaani ile inakuwa ni hekima na busara. Wazazi baina na wazazi wanapata uwiano wa kujuana, kwa kilugha chetu sisi tunasema kusunkana. Umeelewa? Kwa hiyo mimi kwa ushauri nilikuwa na shauri kuwa inapaswa tufanye mchakato, hata kama unajua kila kitu, lakini siku nyingi hizi siku 7 zote huko kwangu, alafu zeni hamna anayejua, inapaswa tutafute plan B ya kwenda kwenu.
Ni sawa.
Lakini pia kitu kingine ni kuhusiana na anti. Kama unavyojua mimi naishi na anti yangu, ndo mama yangu, ndo baba yangu. Kwa hiyo kuna siku nitakupeleka ukamjue.
Sawa.
Kabla hatujaondoka tukampe taarifa ya kufahamu, alizie ndo tuende.
Sawa, tafurahije.
Okay. Ngoja nikachukue ziwa mtindi hapo mara moja.
Sawa.
Si unatumiaga? Haya, poa.
Vando, hiyo laki nilokupatia nenda kanunue mahitaji yote uliyodai, na kama changamoto yoyote itatokea, basi usisite kuniambia, maana mimi niko lazima nikupe kitu chochote unachohitaji, imradi mimi na wewe.
Wow. Nafurahi sana kusikia hiyo. Lakini pia wewe ni mwanamke ambaye unaniendo. Dori, unajua kuna wakati najiuliza maswali mengi. Kwa nini ni kwangu tu? Hivi kuna wengine wanapata raha kama unavyopata mimi? Naweza nikasema sina majibu. Lakini mimi ni kuahidi kuwa nitakupenda daima. Alafu pia kitu kingine, wakati mwingine usiumize akili yako ili kuiona furaha yangu. Wakati mwingine kama hauna, basi onyesha tu kama hauna.
Kwani nimeishiwa basi?
Na babako alipokuwa na hela, sijui hata huwa unamwambia nini.
Huwa namuomba tu ananipatia.
Wow. Sawa. Doris, vipi kama nikahitaji kukuoa? Uko tayari?
Usijali, muda wowote, saa yoyote utakaponihitaji ninakuja.
Kweli?
Mm.
Wow. Nakupenda sana. Yaani wewe ni mtu ambaye unanitoa hapa nilipo na kunipeleka sehemu nyingine. Kuna wakati najiuliza, hivi nilichelewa au nimewahi? Nakuta sina majibu. Vipi? Tunaenda kulala au vipi?
Twende.
Unatangulia?
Shangazi, shangazi, hodi. Anti, anti, anti. Shangazi bwana. Hey. Basi kafunga.
Kwani hukumwambia kuwa tunakuja?
Jana nilimpigia jioni kuwa tutakuja, ila tunapokuja asubuhi nilijaribu kumpigia kupatikana. Sasa hapa sijui atakuwa ameenda wapi.
Mizunguko ni mingi, tumsubiri.
Kumsubiri tena? Kama nakumbuka nilikwambia tutakuja na kuondoka, nikimaanisha kuwa mimi nitawahi kazini, hivyo tutakuja siku nyingine.
Ila pazuri nimepapenda.
Oh, yeah. Maisha ya uswazi, si unajua. Basi sawa, twende. Maana hata usafiri wa bodaboda huku nikasoma mpaka tupandishe juu.
Palivyo pazuri sana hata kuondoka.
Doris, ninaomba uondoke nyumbani kwangu. Yaani dakika hizi ninavyoongea naomba utoke nyumbani kwangu.
Nitoke nimekosea nini?
Yaani wewe mimi unanichafua mimi? Doris, hivi ulitaka nikuheshimu kinamna gani?
Mimi sikuelewi.
Toka, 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 naomba utoke.
Nitoke nimekosea nini lakini?
Kosa lako utaenda kulijua huko huko utakakoenda.
Niambie chanzo ni nini basi.
Ashika. Saa hizi, dakika hizi, muda huu, sekunde hii, kabla hujazungumza kitu chochote, toka.
Vani, hebu naomba basi jaribu kunielewa.
Naomba nielewe. Hivi unahitaji niongee kitu gani wewe?
Nielekeze.
Naomba uondoke nyumbani kwangu.
Lakini
Ondoka!
nielekeze lakini.
Afadhali maumivu ya mwili ya mwili, nitanunua dawa nitapona
Pole sana.
Asante.
Mapenzi ni mashenzi sana.
kuliko maumivu ya moyo ya moyo hayana dawa,
Na unahitaji nikusaidie nini?
Nahitaji Vando arudi kwangu,
yananipa homa, minalia nalia, nani anibembeleze faraja yangu, umeenda mbali, nguzo niloegemea imenichafua, nilificha, sikujua mapenzi ni mafua, yameniumbua, nalia kwa hili siwezi pona,
anipende kama zamani, anijali, anisamehe kama alivyokuwa ananijali mwanzo nilivyomsamehe na kumpenda. Hicho tu kinisaidia, utakuwa umefanya jambo kubwa katika maisha yangu. Na sitamsahau kamwe endapo Vando atarudi kwangu.
Usijali kwa hilo.
nitanunua dawa
Nitakusaidia.
nitapona kuliko maumivu ya moyo ya moyo hayana dawa, yananipa homa.
Naomba kwanza upumzike kwanza. Kisha baadaye tutaenda.
Afadhali maumivu ya mwili ya mwili, nitanunua dawa nitapona kuliko maumivu ya moyo ya moyo hayana dawa, yananipa homa, minalia nalia, nani anibembeleze faraja yangu, umeenda mbali, nguzo niloegemea imenichafua.
Nilificha, sikujua mapenzi ni mafua, yameniumbua, nalia kwa hili siwezi